Usinifanye mimi chizi. Feti, usinifanye mimi chizi. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu, nakaa kabisa mwanaume niliyekamilika, nakula naona mbele. Nimekuja nimekushuhudia kwa macho yangu, na ndio maana kuna kitu ujue, nimekaa kule kinaniambia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Najiuliza nirudi nyumbani kufanya nini?
Nataka nikuulize kitu. Ah, sikia mume wangu.
Unataka uniambie nini?
Sikia nikwambie mume wangu.
Mimi utanieleza nini?
Mimi mume wangu siwezi kukuchiti. Mimi nakupenda, siwezi kukuchiti mume wangu, lakini mimi juzi amenipa nguo zake nimfulie juzi.
Aya, ilikuwaje wakati mimi nakuona kabisa kwa
Maana tulipatana nipe 5,000.
He?
Nimemfulia, nimemdekea ndani kwake. Kwa hiyo ndipo ananipa malipo, lakini mimi sitembei naye. Lakini mume wangu.
God dang. Usishike, usishike.
Mume wangu kulikuwa mna hela ya mboga, mimi ningefanyaje?
Ngoja kwanza. Feti. We mwanamke ujue unaniaibisha. Ujue unanidhalilisha. Yaani wewe kabisa unajijua kabisa we ni mke wa mtu. Afu unatoka hapo eti mimi alinipa hela nimpigie deki nimfulie. Wewe kweli wakwenda kumfulia yule? Yeye ana mpenzi?
Hana. Lakini mimi
Hana mpenzi. Kwa hiyo wewe ndo mama huruma sasa, si ndio? Eh? Wewe si ndo mama huruma?
mume wangu mimi sipo naye. Alafu mimi nilienda kwa ajili ya shida. Juzi unakumbuka umeondoka hujaacha hela.
Hata kama sijaacha hela, nilikwambiaje? Sikilizia mimi nakutumia au sikilizia mimi nageuka chapo. Kwa ndo wewe chanzo cha wewe kwanza kuchukua hela za watu eti unawafanyia usafi. Kwa hiyo umekuwa dobi wa kujitegemea siku hizi, si ndio?
Mume wangu nisikilize.
Wewe dobi wa rejareja nakuuliza. Wewe dobi wa rejareja.
Kwa hiyo mume wangu shemeji anaweza akavunja mahusiano yetu.
Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi uchumba nimeanza na wewe. Hakuna mtu mwingine yoyote. Nimekutongoza niko mwenyewe. Mpaka nakuchukua tunakuja hapa tunapanga hapa. Tupo wenyewe. Haya, huyo shemeji kitu gani? Akati huyu jirani tu, jirani mmoja unamuita shemeji, shemeji yako yupi? Mimi na undugu naye upi? Feti, usinipande kichwani. Nakwambia kabisa. Mimi jinsi nilivyo, mimi jinsi nilivyolelewa, kwanza nina mapenzi ya mswaki. Sitaki mtu mwingine achangie. Kwao sio unakuja unaanza kabisa unakaa unaniweka mimi uchi mbele ya majirani. Kwa hiyo jirani akae kabisa ajue kabisa eti mimi nafuliwaga na yule. Kuna maana gani sasa hapo? Eh? Kuna maana gani? Kwa nini unakaa unamfulia?
Kwani nimemfulia bure, si ananilipa?
Alafu hata kama anakulipa, yeye anashindwa kwenda barabarani huko akachukua mtu yoyote akaja akamfulia hapo. Eh? Anashindwa kwenda washing machine.
Basi mume wangu yaishe, nisamee.
Hayawezi kuisha mpaka unipe sababu. Why are you doing that? Hivi mimi unanionaje? Mimi unanichukuliaje? Kwa hiyo mimi kuyumba tu siku mbili tatu hizi ndio unajikuta wewe unajiajiri. Haya, kama kweli ulikuwa una shida, unataka kujiajiri mwenyewe kuliko kuwa udobi wa rejareja tu ambaye mtu huna ofisi maalum, upo upo tu na unafanya kazi kwa mtu mmoja tu. Eh? Ulishindwa kuchukua hata vinyanyanyanya vinini vinini utembeze huko, mimi nijue unajitegemea kibiashara.
Kwa hiyo mume wangu mimi nilivyo hivi nilivyo mimi kauze nyanya.
Kwa hiyo kwamba wewe jinsi hivi ulivyo unafaa kwenda kumfanyia mtu usafi, si ndio? Eh?
Sasa si hapa hapa nyumbani, lakini mume wangu anashindwa kunielewa. Mimi nishagundua wewe unipendi, unatafuta sababu.
Sijapenda. Mimi tu.
Mimi unipendi. Sasa mimi kumfulia kuna shida gani?
Eh, kaka.
Eti shemeji.
Eh. Eh, samani samani kidogo.
Shemeji samahani.
Ah, okay. Nakuja tu sasa hivi na kuna mtu tunamsikiliza. Ah.
Rudi hapa mume wangu.
Mimi siondoki.
Eti shemeji.
Wewe usinifanye eti mimi kama muoga. Mimi siondoki. Mimi nilikuwa nageuka tu. Mimi siondoki. Wewe unanifanya mimi muoga?
Naam.
Wewe ushawahi kuona mimi naogopa kitu?
Shemeji, mimi nishakudate na wewe.
Ah.
Shemeji, mimi nimekufulia tu nguo umenilipa. Mume wangu anakuja hapa anaanza kunifokea eti sijui nini. Mimi natembea na wewe kwa nini nikufulie?
Kwani mbona kuhusu kumfulia mtu ni swala la kawaida?
Umeona anavyoongea?
Ah, ngoja.
Umeona jinsi anavyoongea? Eh?
Huyu ni mtoto wa kike. Watoto wa kike kazi yao ni kufua, kupika, kuosha vyombo, kufanya usafi, si ndio? Sasa kwa mfano kama wewe una mke ambaye unaweza ukamwacha muda mwingi anakuwepo tu hana kazi yoyote.
Ndio.
Aya, mimi sina mke. Nikisema nisaidie au nini afanye usafi kwa sababu yangu, au sio? Nikaja nikamgea kisadaka hata 100 200, kuna tatizo gani?
Kwa mimi nilivyoenda kwao, nimeenda nimetoa hela zote hizi. Mbona hujaja ukasema baba tuchange mahali, wewe toa nusu na mimi nitoe nusu?
Kwanza mume wangu hujamaliza mahari. Hapo usiongee masuala ya mahari, hujamaliza mahari.
Alafu umeona sasa siri za chumbani unakuja unazitoa na nje. Akili huna wewe mwanamke, nakwambia kabisa nitakuwasha bao sasa hivi. Mshenzi wa tabia. Wewe ungetoa nusu na mimi nitoe nusu, tujue kabisa tunamuoa mtu mmoja anakuja kutusaidia, lakini sio mke wangu mimi aje akufanyie kazi wewe. Wewe unashindwa kwenda kuoa baba.
Lakini mume wangu mimi ndo maana.
Baba.
Yaani unasikia, usijali, usijali, usijali.
Wewe usimshike, unamshikaje babu?
Ah, huyu ni mwanamke.
Ah, leo umemwomba akufulie, sijui umeomba akufanyie usafi. Ah, ukiwa na haja zako zingine, wewe utamuomba yeye, si ndio utamuomba yeye?
Mume wangu.
Si ndio?
Ah, ngoja ni
Basi mume wangu tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Ah, acha niongee.
ngoja
Maana kupigana na huyu siwezi, acha niongee. Mimi nakwambia kabisa ndugu yangu, mimi nilihangaika nikatoa hela yangu kabisa, nikajua kabisa nakuja kuishi na mtu. Mpaka nakuja napanga humu ndani, nimekuja mwenyewe, sina ndugu yoyote. Wao wewe kama unataka maisha ya kusaidiana baba, akachukue mtu wa nje aje akusaidie, sio mke wangu mimi. Mimi nakwambia kabisa.
Basi shemeji, basi shemeji ondoka, ondoka shemeji.
mimi sina tatizo. Mimi naondoka, lakini kitu kimoja, au sio, binadamu tuna mapungufu. Na unaweza kukuta mapungufu na sisi na mimi nitayabeba. Sawa, kwa sababu mimi sijafanya kitu kibaya. Wewe kunifulia mimi sio swala baya. Yaani wewe ni jirani. Jirani yako ni ndugu yako.
Mnasaidiana.
Jirani yako ni ndugu yako.
Basi shemeji usiongee sana, wewe nenda kazini tutaongea baadaye.
Umeona? Kibaya kinachomkuta huyu lazima mimi nipambane nacho. Huyu kama ana shida mimi lazima nipambanie. Yes, leo kesho nakashukuta wewe unaweza tusiongee kwa ubaya. Mungu anakuchukua wewe. Afu tushamtengenezea mazingira mabovu ya kutokuongea na mimi, ya kutokuwasiliana na mimi. Mimi namsaidia nini?
Kwa nini Mungu anichukue mimi, anashindwa kukuchukua wewe?
Yaani naweka mfano, sisi binadamu hatuna guarantee ya maisha.
Lakini mume wangu mbona upo hivyo lakini?
Anaweza akafariki.
Yaani wewe una support hadi kwenye mifano ya kijinga, nakuona tu, nakuona.
Si una support mume wangu. So,
Haya, ehe.
Ah, sio kwa ubaya. Hata mimi labda. Ndio maana natakiwa utengeneze misingi mizuri kwamba hata ikutokea tatizo, watoto wako, familia yako tunaweza kulea. Wewe ukitokea umefariki, umenitengenezea mazingira mazuri na jirani, mimi naweza nikamliwaza kwa muda ambao atakaokuwa yuko mwenyewe, kwa muda ambao atakaokuwa na mbali.
Ila mume wangu unatakiwa ujifunze. Mume wangu upo romantic kabisa wewe mume wangu, kusema ule ukweli.
Umeona? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo ni vya kawaida. Kama hivyo.
Muona mambo ya chumbani anayamwaga nje.
Umeona? Sasa hivyo ndio mnakosea.
Muona?
Shemeji, shemeji hebu.
Sasa umesikia we baba, ndevu.
Hapa ulikuwa unafanya nini?
Ndevu. Umesikia ndevu? We bwana, mimi nilivyoona tu. Sikia kwake huyu ilibakia kama 300,000. Sio kama wananidai hela nyingi, ilibaki 300,000. Au vipi bwana?
Sisi mimi
Ile nilotoa mimi tutaongea mimi na wewe tunafanyaje?
na huyu hatuna mahusiano.
Unirudishie tu robo yake. Sitaki yote, nirudishie robo ambayo hiyo robo unaweza ukanilipia mimi hapa miezi kadhaa, naenda kuhamisha tu.
Mimi sina mahusiano naye mume wangu lakini
Unaikuta kwa nje pale.
Sisi hatuna mahusiano.
Wewe ishi naye, mimi mbona nimebariki?
mume wangu mbona hivyo?
Sasa mimi kupigana na huyu naweza? Mimi kupigana na huyu naweza? Acha niongee yaliyo moyoni basi.
Ngoja. Huyu ni mkeo. Huyu ni mkeo.
Mke wake nani?
Huyu ni mke wake.
Mbona anakuhudumia wewe?
Ah, mimi kama akinihudumia bure ingekuwa mimi nalipa.
Mnahudumiana mbele ya macho yangu. Robo lipia au chumba changu miezi 6, iliyobaki baba wewe ishi naye, huyu hapa ishi naye.
Huyu mimi namlipaga kinaniu.
Wewe anakufanyia wewe usafi. Kwa mimi nimekuja kupanga hapa ili mradi mpangaji mwenzangu awe anasaidiwa na mke wangu. Wewe uliwahi kuona wapi mambo kama haya? Eh? Mke wa kwangu mimi, basi ingeandikwa hata kwenye mkataba unakuja kupanga na mke wako, ila mke wako atakuwa anasaidia na majirani zako. Full stop. Wewe ninavyokuambia vilago vyako vinakaa mlangoni kwa huyu.
Sasa hapa tunafanyaje? Kwa sababu kama mwanamume wako kishakuacha, kama inawezekana wewe chukua.
Nilijua lazima mkae mwanze kufarijiana. Nilijua. Yaani nyewe mnavyoonekana yani mna love connection.
Lakini mume wangu, mume wangu.
Safi, mimi siwezi kuharibu mapenzi ya mtu. Siwezi kuharibu mapenzi ya mtu. Endeleeni.
Wewe kama anakutimua chukua nani, umesikia? Alafu
Mimi mwenyewe simtaki, nishamchoka.
funguo iko chini ya kapeti pale, nani chini ya mlango pale kuna kitambaa, chukua akinani tu ingia. Mimi naingia zangu hapo, kuna mtu namcheki. Sawa? Sawa jirani.
Wewe basi kurudi.